Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Thank you so much kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Naitwa Anna Claire Shija na mara zote tunaongelea maisha, mafanikio na maendeleo kwenye hii channel. Na pia tunapeana fursa za aina mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia kuinuka kimaisha. Kwa hiyo karibu sana. Leo nataka kushare changamoto ambayo mwenzetu anaipitia. So sikiliza hii story vizuri na nitapenda kupata pia maoni yako ya namna ambavyo unaweza kumshauri aweze kudili na hii changamoto. Anasema yeye ni binti wa umri sasa hivi wa miaka 22. Hakujaliwa kusoma sana, anasema amesoma mpaka tu kidato cha 4, lakini alibahatika kupata kazi kwenye stationery. Kwa hiyo analipwa mshahara kila mwisho wa mwezi. Anasema yeye ni mtoto wa tatu kuzaliwa kutoka katika familia yao na wamekulia kijijini, lakini ndio hivyo kwamba akawa amebahatika kupata hiyo kazi ya stationery mjini, lakini mkoa ni ule ule mmoja. Kwa hiyo sasa huyu binti anasema amekuwa akipitia changamoto kubwa. Kwanza kwao wako jumla watoto wanne, yeye ni watatu, lakini pia kuna bibi yake na kuna mama yake mzazi. Baba yake mzazi alishafariki muda mrefu. Kwa hiyo huyu binti kila mwisho wa mwezi inapofika kwamba ni muda wa kupokea mshahara, mama yake kabla hata zile tarehe za mshahara hazijafika tayari huwa anaanza kulalamika na kuomba atumiwe pesa ambazo binti yake anapokea. Anasema imefika mahali akimwambia, lakini mama, nahitaji hata kununua nguo na mimi nina mahitaji yangu binafsi, labda nikutumie tu kidogo. Hataki. Akimtumia hiyo kidogo, baadaye tena baada kama labda ya wiki anaomba tena pesa. Tena sasa kuomba kwenyewe sio kwa kuomba taratibu, ni kwa kuomba kwa jazba, ni kwa kuomba kwa hasira, ni kwa kuomba kwa kutukana, lakini pia kunaendana na swala la kutoa laana. Yaani anamlaani, anasema mama yake anamwambia kwamba usiponipa hela labda mimi sio mama yako, labda mimi sijakuzaa tumboni, na kuambia hivi utahangaika maisha yako yote, hautakaa ufanikiwe, utapata hela lakini hutofanya kitu chochote cha maana, labda mimi sijakuzaa, na kama hunitumii pesa basi ni bora urudi nyumbani. Hakuna haja yoyote ya wewe kufanya kazi kama huwezi kunisaidia. Yaani ni kwamba mama amekuwa very demanding, lakini sio tu kudemand, vinaambatana na vitisho. Kwa hiyo anasema tangu ameanza kazi, kila mwezi takriban sasa hivi miezi 7, kila mwezi analazimika kutuma hizo pesa zote. Kwa sababu anasema mimi sitaki mamangu anilaani, sitaki mamangu anikane, sitaki kugombana na mama. Lakini pia kuna bibi. Bibi naye ikifika mwisho wa mwezi na yeye ni kupiga simu, ni kupiga simu, ni kupiga simu, anahitaji pia atumiwe pesa. Kwa hiyo amejikuta yeye mshahara unaishia katika kumpa mama na kumpa bibi, na hawataki kupewa kidogo, wanataka wapewe pesa zote. Yaani kama mshahara wake ni 60,000, basi itumwe 60,000. Kwa anasema sasa ameishi kwa namna hii, lakini haoni sasa faida ya kufanya kazi kwa sababu yeye mwenyewe binafsi anashindwa kuweza kupanga mipango yake ya maendeleo, hata ya vitu vya kawaida kama kununua nguo kwa ajili ya kuendea kazini na kumudu gharama zingine za maisha. Anasema anaomba ushauri kwa sababu jambo hili limekuwa likimpa shida, kwa sababu pia anaogopa mama yake kuendelea kumlaani. Anahofia yale maneno ambayo mama yake anayasema ya kwamba usipotuma hela basi mimi sio mama yako, lakini usipotuma hela hautakaa ufanikiwe kwenye maisha yako, utaendelea ukifanya kazi na kuzunguka hivyo, lakini hutopata mafanikio ya aina yoyote. Na mimi ushauri ambao nimempatia ni kwamba Hakuna ubaya wowote kumsaidia mzazi kwa sababu ya kutegemeana na mazingira alionayo. Kuna wazazi wengine wanao uwezo mzuri, wanaweza kujikimu mahitaji yao ya kila siku. Lakini kuna wazazi wengine hawana uwezo, wako katika hali ya umaskini. Kwa hiyo wanakuwa wana uhitaji. Lakini lazima kila kitu kiwe na kiasi. Kumsaidia mzazi ni jambo jema na la baraka. Ila kwenye situation hii, mama anafanya makosa. Kwa sababu anatanguliza kutaka kwanza kupata hela yote ambayo mtoto anafanyia kazi. Hiyo sio haki. Afanye kazi mtoto, mama ndio apokee huo mshahara wote. Halafu mtoto kule anaishije? Anajipangaje na maendeleo yake ya kesho na kesho kutwa? Inakuwa ni jambo ambalo ni gumu sana. Lakini mbaya zaidi ni hivi vitisho ambavyo anavitoa vya kuonyesha laana na vitu kama hivyo. Mimi nikamshauri kwamba sio kweli kwamba hizi laana mama anazozitoa kwamba zitakufika. Kwa sababu laana mpaka imfike mtu labda iwe ni ya kitu ambacho ni cha halali. Lakini kwa mama anayoyafanya hayana uhalali wowote. Kwa sababu kusaidiwa, wewe uko tayari kumsaidia. Lakini yeye anazidisha, anavuka mipaka ya msaada. Yaani msaada hata kama mtoto ni wa kumzaa wewe mwenyewe, hautakiwi kuvuka ubinadamu wa kawaida mpaka ukafika mahali kumlaani mtoto. Kwa sababu kama maisha na kutafuta pesa ingekuwa ni rahisi kiasi hicho, mbona mama yeye hajaweza kufanikiwa kuwa na yeye anaweza kujitegemea? Kwa sababu kama mzazi ni wajibu wake kuweza kuyamudu maisha yake yeye mwenyewe. Ili kama watoto wanakuja kusaidia, basi wanasaidia kwa kiwango kidogo au kwa kiwango fulani. Lakini sio kuweka utegemezi tena wa lazima kiasi hicho na kumtwika mtoto jukumu la kutoa mshahara wake wote kila siku. Yeye atakula nini? Yeye atavaa nini? Yeye ataishije? Na je, yeye atajikuta anafanya kitu gani cha maendeleo kwenye maisha yake kama kila pesa anayoipata inaenda kwa mzazi kwa ajili ya mambo yake binafsi. Kwa hiyo mimi nimemwambia huyu dada vitisho vya mama yake visisononeshe nafsi yake, bali yeye mwenyewe ajipange. Kwamba kila mwezi labda napokea shilingi 100,000 ama shilingi 80,000. Basi katika huo mshahara wangu nitachukua 20,000 nitamtumia mama ili aweze kupata matumizi yake, lakini pia aweze kujishughulisha na yeye kujitafutia kipato, kwa sababu na mimi kama mtu ambaye ninafanya kazi mimi mwenyewe natakiwa nifanye vitu vya maendeleo. Kamwambia hizo laana kama sio za halali, wala Mwenyezi Mungu hizo dua mbaya hawezi kuzisikiliza wala haziwezi kukutokea. Kwa hiyo kikubwa ni kuweka msimamo kwamba kama mwezi huu na kutumia 20,000 au na kutumia 30,000, basi ndio hiyo nilionayo, na nyingine ninaiweka kwa ajili ya matumizi yangu ya kawaida ili maisha yangu yasikwame na mpaka hata nikajikuta nimefukuzwa kazi labda hata kwa kukosa mavazi nadhifu, nafika kazini nikiwa na mavazi saa nyingine yamechanika sehemu, kwa sababu kila pesa ninayopata mama anataka ipate yote. Kwa hiyo ni kujipanga, mama atachukia, mama ataendelea na maneno, lakini lazima kuweka msimamo kwa sababu umeshakuwa binti wa kujitegemea. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba unaweka msimamo ambao mama atatakiwa kuheshimu, kwa sababu si haki kwa hicho anachokifanya. Hem, naomba uniambie na wewe unaweza ukamshaurije huyu binti ambaye amekutana na changamoto hii. Nakushukuru sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni. Naomba uipe hii video like, nipe maoni yako pia kwenye comments. Nasoma kila comment na ninajibu kila comment. Tutaonana tena katika video inayofuata. Bye for now.